Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na Mungu kwa kusali sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, ni muhimu sana, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri saba za Injili ya Mathayo sura ya 12. Leo tutajifunza siri saba za Yesu katika Injili ya Mathayo sura ya 12. Tukianza na siri ya kwanza kabisa, Yesu Kristo kufafanua maana ya Sabato. Mathayo 12 mstari wa kwanza hadi wa 8 nasema, wakati ule Yesu alipita katika mashamba siku ya Sabato, wanafunzi wake wakaona njaa, wakaanza kuvunja masuke wakala. Na Mafarisayo walipoona walimwambia, tazama, wanafunzi wako wanafanya neno ambalo si halali kulifanya siku ya Sabato. Akawaambia, hamkusoma alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ile ya onyesho, ambayo si halali kwake kuila wala kwa wale wenziwe, ila kwa makuhani peke yao? Wala hamkusoma katika Torati ya kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni huinajisi Sabato wasipate hatia? Lakini nawaambieni kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu. Lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, msingeliwalaumu wasio na hatia. Kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Nini tunajifunza katika Injili ya Mathayo sura ya 12 katika siri ya kwanza, Yesu Kristo kuelezea kuhusu hiki? Sabato ipo kwa ajili yetu ili tupate kujua Mungu alifanya kazi siku sita na siku ya saba alipumzika. Ndiyo, hata kimaandiko ipo, wala haijawahi kuvunjwa na Yesu Kristo alipokuwa akifanya kazi yake ya utume katika ulimwengu huu. Yesu Kristo alianza kuelekeza umuhimu wa Sabato na kupenda watu. Na bado Yesu alionyesha upendo, alikuja kuhubiri upendo. Watu walikuwa wameshika Torati na wakaisamini Sabato kuliko watu. Inafikia mtu ni heri auliwe siku ya Sabato, lakini Sabato iheshimiwe. Lakini kuna jambo moja ambalo tunatakiwa tujifunze pia. Yesu anawaelekeza na waambia makuhani siku ya Sabato huwa wanainajisi, lakini hawana hatia. Kwa maana gani? Watu wanaofanya kazi siku ya Sabato ni makuhani, wanahubiri, hiyo ni kufanya kazi, lakini bado hawana hatia. Alikuwa anazidi kuwafundisha na kuwaelekeza maana ya Sabato ili wajue kiundani katika ufalme wake. Na bado Yesu akaanza kutoa mfano kwamba je, wewe unaweza ukamfanyia kitu kibaya mtu siku ya Sabato? Kama ukiweza kumfanyia kitu kibaya siku ya Sabato, kaitii Sabato, ni kosa. Bado hata wewe kwa akili ya kibinadamu, je, Sabato nikikwambia uifate, pamoja na kwamba tumeijua Mungu mwenyewe alipumzika, utaileta Sabato? Huwezi ukaileta. Je, nikikutuma umfate mtu, si utamleta? Utamleta kwa sababu mtu unamjua. Kwa hiyo Sabato ipo kwa ajili ya watu, sio kwamba watu wapo kwa ajili ya Sabato. Alielekeza mbeleni huko, tutajifunza. Unayenifuatia naomba unifuatilie vizuri. Tukienda siri ya pili, Yesu Kristo kumponya mtu siku ya Sabato. Mathayo 12 mstari wa 9 hadi wa 14. Akaondoka huko akaingia katika sinagogi lao, na tazama, yumo mtu mwenye mkono umepooza. Wakamuuliza wakisema, ni halali kuponya watu siku ya Sabato? Wapate kumshtaki. Akawaambia, ni mtu yupi miongoni mwenu mwenye kondoo mmoja, na yule kondoo ametumbukia shimoni siku ya Sabato, asiyemshika akamwopoa? Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Kisha akawaambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyosha, ukapona, ukawa mzima kama wa pili. Lakini wale Mafarisayo wakatoka wakafanya shauri juu yake jinsi ya kumwangamiza.
Yesu kwanza hapo ukiona Yesu ameikubali Sabato, lakini bado anaelekeza jinsi umuhimu wa Sabato na upendo. Ndiyo maana anasema kwamba ni bora kutenda mema siku ya Sabato. Maana yake ni nini? Sabato haijatenguliwa, ndiyo ipo, lakini Yesu alichokuwa anamaanisha upendo. Upendo na Sabato haviwezi kuachanishwa hata siku moja. Ni sawa na Mungu kumgawanya na Roho Mtakatifu, kumgawanya na Mwana ambaye ni Yesu Kristo. Ndivyo ilivyo hata Sabato ukiitenganisha na upendo, hiyo sio Sabato tena. Yesu alikuwa anaeleza umuhimu wa Sabato na upendo. Tukienda siri ya tatu, Yesu Kristo kutimiza unabii wa Isaya. Yesu Kristo kutimiza unabii wa Isaya. Yesu Kristo alitimiza unabii wa Isaya upi? Ukisoma Isaya sura ya 42 yote utaelewa alikuwa anatimiza unabii wa Isaya. Lakini kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu nimeleta mstari wa kwanza tu, Isaya 42 mstari wa kwanza inasema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimemtia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Hii ni Mungu mwenyewe anaongea kwamba mtumishi wake anayemzungumzia ni Yesu. Na huu nabii umetimizwa na Mathayo na Yesu Kristo, Injili ya Mathayo sura ya 12 mstari wa 15 hadi 21, naomba unisikilize. Naye Yesu hali akiyafahamu hayo akaondoka huko, na watu wengi wakamfuata. Akawaponya wote, akawakataza wasijidhihirishe. Unaona, tazama, wasijidhihirishe mbele wasijidhihirishe mbele ya watu. Hapa Yesu aliwakataza watu wasijidhihirishe. Unaona, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, tazama mtumishi wangu niliyemteua, mpendwa wangu, moyo wangu uliyependezwa naye, nitatia roho yangu juu yake, naye atawatangazia mataifa hukumu. Hatateta wala hatapaza sauti yake, wala mtu hatasikia sauti yake njiani. Mwanzi uliopondeka hautauvunja, wala utambi utokao moshi hautauzima, hata iletapo hukumu ikashinda. Hapa anazungumziwa Yesu Kristo, lakini haya maneno yapo katika Isaya 42. Kwa maana hiyo Yesu Kristo anatimiza unabii wa Isaya. Aliyenenwa na nabii Isaya alikuwa ni Yesu Kristo. Na uzuri kitabu cha Isaya kimekaa kama agano kwa sababu kimetabiri ujio wa Yesu Kristo kwa 100%. Ametabiri mpaka mwisho wake. Kitabu cha Isaya ukikisoma kwa utulivu kinaelezea ujio wa Yesu Kristo, lakini alitabiri miaka mingi sana hapa katikati imepita mpaka anakuja kuonekana Yesu Kristo. Kwa hiyo linatufundisha nini? Neno la Mungu linaishi. Likisema neno lazima litimie, hata kama litachukua muda mrefu namna gani, lakini lazima Mungu atimize majira na nyakati zake. Tukienda siri ya nne, Yesu Kristo atoa amri isiyo na msamaha milele yote. Unajua kuna mambo mengi ambayo Mungu aliachilia yapate msamaha, lakini kuna kosa moja ambalo pengine unalijua au hulijui, halina msamaha katika ulimwengu huu na ulimwengu ujao pia. Na hili jambo naenda kulisoma wote tupate kuliweka akilini na kuliishi na tuweze kuheshimu maandiko ya Mungu, kwa sababu tusipoheshimu tutaangamia, na ndipo mwisho wa kwenda kuzimu na shetani ambaye anakufanya uwe mgumu wa kuelewa neno la Mungu linakutaka likuelekeze nini. Wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu, akamponya. Hata yule bubu akanena na kuona. Nani huyo? Ni Yesu Kristo. Makutano wote wakashangaa wakasema, huyu siye mwana wa Daudi? Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa pepo. Mafarisayo hapa tunaona wanasema kwamba hatoi pepo kwa nguvu za Mungu ila kwa mkuu wa Beelzebuli mkuu wa pepo. Beelzebuli mkuu wa pepo huyu alikuwa ni roho la kuzimu ambalo Wayahudi na Mafarisayo hawa wanasema natoa pepo kwa kutumia huyu mkuu wa Beelzebuli. Huyu ni mkuu wa kuzimu. Yesu tuona anasemaje?
Yesu mwenyewe anajidhihirisha kwa kusemaje? Anasema, basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa tena, hufanyika ukiwa tena. Mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Na shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimamaje? Anawauliza swali lilikuwa fumbo na wakulielewa. Nami nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, wana wenu watatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu. Yesu Kristo anaelekeza. Hata leo bado anakuelekeza. Kama utakufuru Roho Mtakatifu ukimaanisha kwamba huyu anatoa vitu kwa kutumia nguvu nyingine, bado hili neno linaishi, linakwambia na kukuelekeza. Rejea maandiko. Uzuri neno linarejea maandiko, na Roho Mtakatifu akikufunulia lazima arejee maandiko. Inaendelea, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Hata leo Yesu Kristo bado anatoa nguvu. Ufalme wa Mungu unawajilia watu, bado wanashindwa kushika neno la Mungu na kubadilika. Bado Yesu anakuambia ubadilike. 29 Ama awezaye mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoviteka nyumba yake? Mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya. Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho Mtakatifu hawatasamehewa. Na ndiyo pointi iliyopo pale. Dhambi zote fanya, zimeruhusiwa, utasamehewa. Utamtukana Mungu, utakufuru Roho Mtakatifu, utakufuru Mungu, lakini kumkufuru Roho Mtakatifu imenenwa hautasamehewa. Kwa nini Yesu atamke sheria kali sana kwa Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Ndiyo maana ukimkufuru Roho Mtakatifu umemkufuru Mungu. Ni bora ukamkufuru Mungu, kwa sababu Mungu ni neno ambalo linamaanisha Mungu, lakini limeundwa na wanadamu, tena ni la Kijerumani lenye maana ya Mungu, ambalo limetokana na Kibantu kwa Afrika, ambayo inatokana na Murungu kwa lugha ya asili kwa nchi ya Tanzania huku. Lakini Roho Mtakatifu ni Mungu, kimkufuru hakuna msamaha. Ndicho alichomaanisha Yesu Kristo. Hata sasa bado anamaanisha vile vile, kwa sababu neno lake bado linaishi. Naye mtu yeyote atakayenena juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao. Nini cha kujifunza katika Injili ya Mathayo, katika mistari hii tuliyoisomewa, tunasikia wote kwa masikio yote? Wewe unayenifuatilia, fanya yote unayojua, fanya unayojua. Kuna watu wanasema hakuna Mungu, wengine wanasema Mungu si ukoje, wanatukana matusi. Lile jambo ukienda mbele za Mungu atalitakasa, atalisafisha. Lakini kwa yule atakaye kufuru Roho Mtakatifu, tunaambiwa hana msamaha. Ndivyo unatakiwa uelewe. Biblia hii bado inanena hivyo hivyo, haijawahi kubadilika. Bado msingi ni ule ule. Usimkufuru Roho Mtakatifu atakapojidhihirisha kwa namna ambayo anakushuhudia matendo makuu ya kutii Mungu, sheria yake. Na Roho Mtakatifu, na watu wengine wanatoa ramli, wanafikiri ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatii sauti ya Mungu wa mbinguni. Roho Mtakatifu ana upendo. Roho Mtakatifu ana msamaha. Roho Mtakatifu ana huruma. Huyo ndio Roho Mtakatifu. Ukimkufuru, kwa wewe ndugu ambaye pengine umevurugwa na mtu ukashindwa kumsamehe, ambaye yuko kwenye ndoa, mmevurugwa na mwanandoa mwenzako ukashindwa kumsamehe, unamkufuru Roho Mtakatifu. Maana yake unamzuia asifanye kazi yako, na hapo maana yako unazuia msamaha. Kuna neno la Mungu linasema vizuri wazi sana kwamba Utakapomsamehe mwenzako na Mungu atakusamehe, Baba wa mbinguni. Kwa hiyo huyo Roho Mtakatifu atakapokuja na kwambia samehe, ukashindwa kusamehe, maana yake umemkufuru Roho Mtakatifu, na msamaha pia na wewe hautapata. Ndiyo logic ambayo ilikuwa inamaanishwa hapa na Yesu Kristo, mfalme wa mbingu na dunia, wakati anaachilia neno lake hili. Tukienda siri ya tano, Yesu Kristo ananena huwezi kupanda mawe ukavuna mapapai. Kulikuwa na maana gani hii siri hii kusemwa hivi? Mathayo 12 mstari wa 33 hadi 37 inasema, ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya, kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Yesu hapa anaongea fumbo, kwa maana fanya matendo mazuri ili upate furaha ya moyo wako, lakini pia ufanye mti mbaya, fanya matendo mabaya ili ijulikane. Maana yake Mungu usimchanganye changanye kwa watu wanaomchanganya Mungu. Anataka bora uwe baridi ili ajue kama we ni baridi, au kuwa moto kuliko kuwa vuguvugu. Maana nyingine hii mstari unamaanisha hiyo. Lakini bado tuangalie mstari wa 34 na kuendelea, inasemaje? Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Injili ya Mathayo sura ya 12 katika mistari huu wa 33 hadi 37. Tunaposema kwamba Yesu Kristo ananena huwezi kupanda mawe ukavuna papai. Huwezi ukapanda laana ukavuna baraka. Huwezi ukapanda hasira ukavuna upole. Hiyo haipo. Ndicho anachomaanisha. Kwa maana hiyo, hata shetani pamoja na kufanya mambo yote anayoyafanya, anayopanda kwa watu, anapanda vilio, mateso, maumivu makali. Pengine hata wewe ndugu yangu umepitia changamoto nyingi. Nikupe siri, huyu anayefanya changamoto hizo ni shetani. Kwa hiyo huu mstari pia unamhusu huyo roho wa kuzimu. Hawezi kuvuna papai wakati anapanda mawe. Kila anachokipanda atavuna. Wakati mwingine hata sisi tunaambiwa kama tunapata kuurithi ufalme wa Mungu, tupande mema, tutende mema ili tupate kuzaa matunda mema. Lakini pia Mungu hajatufunga. Amesema kama utaamua kupanda mabaya, panda, lakini ujue utavuna mabaya. Hakuna mjadala. Neno ni Mungu, kama neno linavyosema. Neno ni Mungu. Lolote utakalopanda ndilo utakalovuna. Ndiyo maana ya kusema kwamba Yesu Kristo ananena huwezi kupanda mawe ukavuna papai. Tukienda siri ya sita, Yesu Kristo atabiri ishara ya ukombozi wa ulimwengu. Mathayo 12 mstari wa 38 hadi 40 inasema kwamba hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Na watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, nao watawahukumu kwa kuwa wamekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona. Na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona. Malkia wa Sheba, kama tunavyojua, malkia wa kusini, atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu yeye alikuja kutoka pande za mwisho za dunia ili aisikie hekima ya Sulemani. Na hapa yupo aliye mkuu kuliko Sulemani. Yesu Kristo alikuwa anazungumzia kuhusu hekima yake iliyo bora, maana alikuja kuhubiri ufalme wa Mungu, lakini ufalme wa Mungu ulikuwa umebeba haki na upendo. Yaani ukitenda haki na upendo ujawe kwako kwa kiwango cha kutosha, hakuna dhambi. Akawatolea mifano kwamba Yona alienda Ninawi akatangaza siku 40, Ninawi ikaokolewa.
Sulemani alipata hekima yote Mungu alimpa, lakini kuna watu walienda kuisikiliza hekima yake, kama Malkia wa Sheba alienda akamtolea na zawadi nyingi sana. Walienda, lakini akajinenea yeye, mimi niko zaidi ya Yona, mimi niko zaidi ya Sulemani, na alikuwa zaidi ya hata Musa aliyeleta vitabu vya Torati ambavyo pengine hata wewe Torati bado hujahama katika Agano Jipya kuangalia sheria na misingi iliyoboreshwa na Yesu Kristo. Anatuambia kwamba yeye ni bora kuliko Sulemani, yeye ni bora kwa sababu alikuja kamwaga. Yesu Kristo alikuja kamwaga sadaka msalabani, akatuhesabia haki, akatupatanisha na Mungu, tukawa tunaomba maombi moja kwa moja kumwelekea Mungu pasipo kutumia manabii, maana yeye alifanyika laana ili tupate wokovu mimi na wewe. Ndicho tunachoshauriwa kwamba Yesu walipomwomba ishara, akawapa ishara ya ufufuko na kifo chake, akawatabiria kifo na ufufuko wake jinsi itakavyotokea. Ndivyo alivyowaelekeza, na mpaka leo anakuelekeza pia wewe na mimi tupate kuelewa msingi wa Injili ya Yesu Kristo na lengo alilokusudia Mungu kukupa ufunuo huu upate kuelewa. Tukienda siri ya saba, siri ya saba, madhara ya kutafuta ufalme wa Yesu Kristo na kurudi nyuma. Hapa Yesu anazungumzia madhara ya kuamua kumfata na kurudi nyuma. Maana yake madhara ya kutafuta ufalme wa Mungu na kurudi nyuma. Madhara ya kutafuta ufalme wa Mungu na kurudi nyuma. Madhara haya yapo kwenye Biblia. Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzikia asipate. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija ione tupu, imefagiwa na kupambwa. Mara huenda akachukua mapepo naye huenda kuchukua pamoja mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Maana yake ni nini? Yesu Kristo ukiamua kumfuata, kama ulikuwa na njia mbaya, mfuate moja kwa moja bila kugeuka nyuma. Unapoenda kugeuka nyuma na kuchoka na kusema kwamba labda ufate njia za mwovu Ibilisi Shetani, pepo yule ambaye alikuwepo mwanzo kabla hujamuona Yesu Kristo katika utukufu na akakufanyia miujiza, huwa anarudi kuangalia alipokuwa anaishi wapi. Kama alikuwa anaishi kwako, anakuja anaangalia, akikuta pamesafishwa, anarudi kufata mapepo saba yanakuja yanakaa pale kwenye kwa mtu mmoja, mapepo saba. Mtu mmoja huyo huyo anakuta amefuga watu, roho za watu zaidi, ili kuendana na nje na mpango wa Mungu, na maana yake anakuwa ni mbaya kuliko mwanzo. Ndivyo tunaambiwa kwamba unapoamua kumfuata Yesu Kristo, fata bila kutazama nyuma. Tuangalie mifano ya watu walioamua kufuata ufalme wa Mungu bila kutazama nyuma. Tukianza kabisa na Ibrahimu. Ibrahimu alimfuata Mungu mwanzo mwisho wa kurudi nyuma. Hata pale alipojaribiwa kwamba amtolee sadaka mtoto wake, mtoto wa pekee, tena alimpata katika uzee, alikubali kumtoa sadaka. Ibrahimu akavunja rekodi ya dunia, akaonekana upendo ulivyokuwa, ndivyo upendo ambao anataka Mungu. Lakini bado tukiangalia mtu aliyeamua kufuata ufalme wa Mungu akugeuka nyuma, Lutu aliambiwa ondokeni mji wa Sodoma, unachomwa moto na Mungu, na jiepusheni nafsi zenu, msitazame nyuma. Mke wake Lutu alitazama nyuma akageuka kuwa nguzo ya chumvi, mpaka leo imebaki ushuhuda. Maana yake ufalme wa Mungu ndivyo ulivyo. Lakini bado tunaangalia tena wana wa Israeli waliokuwa mtumwani Misri, walipoanza kukumbuka nyama na matikiti ya Misri, walipokuwa wamevuka bahari, walipata walichokuwa nakipata. Mungu hapendi sana kurudi nyuma. Waliingiliwa na mapepo, wakajikuta wanafanya zinaa, wanafanya makufuru, wanatengeneza ndama, na Mungu aliwamaliza jangwani, kwa sababu ufalme wa Mungu hauko hivyo.
Ndivyo hii siri inatuambia, tunapoamua kumfuata Yesu Kristo, ufalme wake, tusirudi nyuma. Hata leo Yesu Kristo anakuambia geuka mbele kumwelekea yeye, usirudi nyuma hata siku moja, ili upate kutawala naye, akupe raha za maisha, akubariki, na mwisho wa siku upate kuurithi ufalme wake baada ya ulimwengu huu kupita. Sifa za ndugu zake Yesu Kristo. Sifa za ndugu zake Yesu Kristo. Hizi ni siri ya nane, samahani. Sifa za ndugu zake Yesu Kristo alieleza katika Mathayo 12 mstari wa 46 hadi 50, nasema hivi: alipokuwa katika kusema na makutano, tazama, mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje wakataka kusema naye. Mtu mmoja akamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wamesimama nje wanataka kusema nawe. Akajibu akamwambia, yule aliyempasha habari mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani? Akamnyoshea mkono akawanyoshea mkono wanafunzi wake akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu zangu na umbu langu na mama yangu. Katika siri hizi nane, samahani, ni siri nane. Katika siri hizi nane katika Injili ya Mathayo sura ya 12 zinabeba mambo mazito, lakini siri hii ya nane na ya msingi ambayo tunaiona wote tunaishuhudia inaeleza kwamba Yesu Kristo ndugu zake ni wale wote wanaosikia neno lake na kulitii. Pengine hata wewe kama ukitaka kuwa ndugu yake na Yesu Kristo ni kusikia neno lake na kulitii na kuliishi pia. Ndicho anachoelezea. Maana hapa alieleza kimafumbo. Pengine unaweza ukajiuliza aliwezaje kuwakana ndugu zake mbele ya watu? Yesu Kristo hakuja kwa ajili ya ukoo wala familia, alikuja kwa ajili ya ulimwengu. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 nasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo maana yake Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya ulimwengu. Hata mimi, hata wewe, pengine unaweza usielewe, lakini utakapoitii sauti yake na kuishika, atakubariki mjini, atakubariki mashambani, na atakupa uzima wa milele. Mwisho wa maisha haya utapata kutawala naye milele na milele. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.